Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Hey, naiona hiyo. Tunashukuru Mheshimiwa Baba Paroko na mapadri mliopo, ndugu zangu watawa wa kike na wa kiume, wapendwa ndugu zangu waamini, leo hii Mwenyezi Mungu ametukusanya tena katika mahali hapa ili tuendelee kutafakari makuu yake na kujaribu kuendelea kuyaishi makuu hayo ambayo kama wanadamu hatuna mastahili ya namna yoyote kuyapokea. Ndugu zangu, hawa ndugu zetu wanetu wamekubali kuitikia kwa sauti na kwa sauti ile ambayo sisi tumeisikia, ambayo Mwenyezi Mungu aliwaita kutoka mwanzo, tangu naamini tumboni mwa mama zao, kwamba wamtumikie. Na sio kumtumikia yeye tu kwa nadharia, lakini kumtumikia Mungu kupitia ndugu zao, mimi na wewe. Na zaidi sana amewaita kwa njia pekee, kwa njia ya Mtakatifu Yohane Bosco, ili wamtumikie Mungu kupitia mpango wa maisha wa Mtakatifu Yohane Bosco ambao aliangaziwa na Mungu, na kwetu sisi Wasalesiani is a fundamental need. Ni lazima tufuate yale. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni Wasalesiani. Hicho ni kitu cha kwanza. Wasalesiani wa Mtakatifu Yohane Bosco. Hatuna jina jingine, ndio tunaitwa SDB. Na sio Society of the Disappointed Bachelors, but the Society, the Salesians of Don Bosco. Sisi we are not disappointed ones. And therefore leo mnaingia kwa maisha yenu yote kwenye shirika la watu wenye furaha. Na waomba msituharibie furaha yetu. Sasa naomba nieleze kidogo, hasa kwa ajili yetu sisi wengine tulioko hapa. Utawa. Mara nyingi watu wengi wanajua utawa ni masista peke yao ndio watawa. Na si wao tu, kuna wakuu hata wa kanisa wengine wanasema, wakisema watawa njooni, basi wanamaanisha masista. Nilikuwa kwenye mkutano misa ya Chrism, tukaenda sherehe, lakini baba askofu wa mahali pale alitaka aongee na mapadri peke yao. Akasema naomba watawa wote mtoke. Na mimi nikatoka. Akasema na yule anaenda wapi? Akasema yule sio padri. Wakamwambia ni padri. Sasa rudi. Nikarudi, lakini mimi padri mtawa. Sasa nieleze, utawa kwenye sheria za kanisa tuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni la waklero na la pili ni la watawa. Basi sio watawa, walei. Watawa wanakuwa kwenye kundi la walei. Najua watawa wengi hawalipendi sana hilo, lakini ni ukweli usiofichika kwamba hawa ni walei waliojiweka wakfu katika maisha ya aina fulani. Sheria za kanisa zimeeleza hivyo. Lakini ikaja ile document ya Vatican II, Lumen Gentium, mwanga wa mataifa, ikaweka makundi matatu. Ikaweka waklero, watawa na walei. Kwa hiyo hili likasema ni mafiga matatu kwenye kanisa ambayo ukitoa moja haya mengine hayawezi yakakaa. Ukitutolea watawa kwenye kanisa, kanisa linakuwa kilema. Kwa sababu watawa Ni zawadi ya pekee ya Mwenyezi Mungu kwa kanisa. Ni watu wanaoishi charism fulani kwa ustawi wa kanisa. Hivyo kuna watawa wa kike na wa kiume. Kuna watawa ambao hata hawavai mavazi muwaone, wapo hapa kati yetu, hamtawaona. Hawataki hata mtu ajue. Wanafanya kazi zao za kitawa, wanainjilisha bila ninyi kujua. Kuna watawa wa kike ambao wapo kwenye mashirika mengi, ni mengi sana. Wanasema hata Roho Mtakatifu huenda asijue ni mangapi. Alafu kuna watawa wa kiume ambapo humo kuna mabruda, kuna mapadre, kuna mashemasi, kuna maaskofu na kuna pope. Hata mwaka huu, wakati huu Pope Francis ni mtawa. Kwa hiyo unaona bado kanisa ni lile lile. Asitoke mtu akatugawa kwa sababu sisi ni mafiga matatu. Waklero tunawahitaji. Sasa sisi kuna watawa wengine kama mimi na paroko wenu Padre Mtunga ni padre mtawa, ana nadhiri, na bahati yake mbaya ana wakubwa wawili. Padre wa jimbo ana askofu tu. Sasa Peter mimi na command na askofu ana command. Huyo huyo mmoja ana wawili. Lakini mara nyingi tunaelewana na askofu kwamba tufanyeje hapa. Lakini sauti ya mwisho kwa Peter, kwa sababu ni mtawa, inabaki kwangu. Kwa hiyo siku nikiamua natoka naye, msiende kwa askofu, askofu hatazuia. Hiyo hamtabaki naye. Labda mje kwangu. Tuache na hilo. Tuendelee. Sasa hawa ni watawa na ndio maana wako hapa na wanaingia kwenye shirika letu, na leo wanaingia kichwa, mwili, roho na miguu, kila kitu wanaingia humu. Bado wana nafasi ya kuondoka, wanaweza wakaondoka kesho wakawa mapadi wa jimbo, hatuna shida. Lakini hawa wanaweka nadhiri. Wanne wanakuwa mashemasi mwezi wa 5. Mkibehave vizuri eh? Wanakuwa mashemasi mwezi wa 5. Hatutaki wawe mashemasi kabla hawajaingia kwenye shirika letu milele. Kwa hiyo leo wanajifunga na nadhiri. Ndugu zangu, hawaahidi, wanajifunga kwa kiapo kikuu sana. Kwa ubinadamu wangu sitaweza kukielezea mkielewe, lakini naomba nichukue kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Anasema hivi: ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuitimiza, na Mungu hapendezwi na wapumbavu. Mnasikia hiyo? Mwenyezi Mungu hafurahii mpumbavu. Mnajua tofauti ya mpumbavu na mjinga? Si mnajifanya Waswahili? Mpumbavu ni nani na mjinga ni nani? Wote ni wabaya. Mjinga ni mtu wa namna gani? Asiyejua jambo. Mwalimu Nyerere alisema ni kama ufupi ama urefu. Yaani iko hiyo, hata ufanye nini ipo. Sasa mpumbavu ni yule mwenye uwezo wa kujua lakini hataki kujua. Mwenyezi Mungu hapendezwi na mtu kama huyo. Anafanya nadhiri, anajifanya hajui. Haya. Tekeleza unachoahidi. Ni afadhali kutoweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri kisha usiitimize. Mmesikia wanangu? Bado kuna nafasi. Kama unaona mimi sitaitimiza hii, kaa kando. Tutakuruhusu mpaka misa ishe umevaa hizo nguo. Hakuna shida. Wazazi hamtakuwa na shida.
Nitawaonyesha mahali pa kwenda. Kama unataka awe padri atakuwa, lakini hatakiwi kuwa padri mtawa kama hawezi kutimiza nadhiri zake. Sawa sawa. Naendelea. Hizi nadhiri, wapendwa wazazi na waamini mlioko hapa, nadhiri hizi ni uhuru, zinawaweka huru. Ngoja nieleze kidogo. Utii. Tuna nadhiri tatu, eh? Utii, usafi kamili wa moyo na ufukara. Zamani walikuwa wanaita umaskini. Ufukara. Utii, kwa kuishi utii kamili, yani ni kutumikia Mungu kwa kusarenda, kutoa ile hali yetu ya kibinadamu, ile hali yetu ya ujogoo, unaitoa, unamwambia Mwenyezi Mungu, naiweka mikononi mwako, fanya unachotaka na mimi. Na Mwenyezi Mungu anakifanya kile kupitia viongozi halali wa shirika na kanisa. Utii. Na tunatii. Sisi tunatii. Hakuna utii bila shuruti wala nini. Ni tunatii. Masista wananielewa vizuri sana. Woga wangu ni nini? Kama mnanielewa vizuri sana. Tunatii. Haya, usafi wa moyo. Usafi wa moyo ni kutoka, kuacha kufungwa na vifungo vya tamaa na dhambi. Hatusemi kuoa ni dhambi. Ni baraka, ni neema. Lakini kuanzia leo wanajifunga kwa vifungo thabiti. Kwa hiyo hakuna cha girlfriend wala cha nani. Kama girlfriend mmekuja mwisho tena mkome na mpotee kuanzia leo. Mnaona wanaume wanavyoshangilia zaidi, kwa sababu hizo ni area zao, mtakiwi mwende. Wanangu, tunapendwa na waumini kwa sababu ya hiyo. Padri, brother, nani anayevuruga kwenye hiyo? Waumini hawampendi. Ndio utasikia anakufa njaa. Nani atatoa sadaka wewe upelekee mtu? Hakuna. Lakini kututunza wenyewe, unatuona majitu ya sifa yenye kumfuata Bwana. Si paroko wenu wanathibitisha? Na mimi. Yes. Tukiwa waaminifu kwa hilo, utii. Maana dhambi zote duniani ni kuvunja utii. Kuna dhambi moja tu, ndio maana Yohane alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya dunia. Dhambi ya kutotii. Ukitii kila kitu kipo. Usafi wa moyo, ambao hata ninyi mliopiga makofi mnatakiwa muwe kwenye usafi wa moyo. Sio sisi peke yetu, ala, hata ninyi. Tunzeni familia zenu, penda mke wako na mume penda mume wako. Nimesemeje? Pole. Mmefurahi eh? Mama ama mume penda mke wako na mke penda mume wako. Penda neni. Sasa usiangalie wa mwingine ukasema amependeza. Kila kieleacho kimeundwa, unda vya kwako. Kwani kuna mtu alikuchagulia? Si ulichagua mwenyewe? Ebo. Basi kila abiria chunga mzigo wako. Na sisi tunachunga mizigo yetu ya kitawa. Msikubali, nilisema na 1, 2, 3. Hawa niliwafundisha kabisa. Nikawaambia you are a hot cake. Ni keki ya moto ambayo inzi hawezi kukalia. Yakipoa mainzi yanakalia.
Na inzi akikalia anataga mayai. Na akitaga mayai wanazaliwa inzi wengine, wadudu wanaharibu ile keki. Kwisha. Kwisha. Ndio utaona jamaa amekasirika 24 hours. Nauliza, huyu father wetu yukoje, sura ngumu namna hii ni nini? Mwenzenu analiwa na wadudu. Tusali, tuombeane. Ufukara. Ufukara, tunaacha vitu binafsi na tunaishi pamoja. Tunaacha vitu binafsi na tunaishi pamoja. Sisi ni kama niliwaambia Dar es Salaam, sijui kama walinielewa kwa sababu sijaona mbuzi wengi kule. Ni kama mbuzi mnaowaona sokoni. Mshaona mbuzi sokoni? Sinaongea na ninyi ndugu zangu. Wale mbuzi wa sokoni ni sawa na wanaochungwa. Wale wakoje? Yana afya nzuri ya kutisha. Kwa sababu wanaokota hiki, wanaokota hiki, wanaokota hiki. Mara akipita anatupiwa hiki. Sisi tuko hivyo. Ndio mnatuona tulivyo. Sasa akitokea mbinafsi akajitafutia mwenyewe ni shida. Akija kwako usimpe. Muulize, father, unataka pesa ya kupeleka wapi? Brother, unataka pesa ya kufanya nini? Muulize, si dhambi. Sina kiatu. Mnunulie kiatu. Nataka cash, nikanunue kile napenda. Cha nini? Ama suruali mlegezo. Sio zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mtusaidie kuishi ufukara wetu. Hatusemi mtunyime, amsifanye kosa. Leteni. Lakini si mnamsoma, mnamjua mtu. Unajua roho yako inakwambia huyu hapo unapoteza. Toa nia za unachompa padri na mwambie nia yangu ni hii, padri atatekeleza. Kwa hiyo tumeitwa kutoka kwa watu, kutoka kwenye familia, na Mwenyezi Mungu anaturudisha kwenye familia. Sisi ni tofauti na wachungaji. Hawa wachungaji wenu majirani hapa ni tofauti. Sisi tumetwaliwa kutoka kwa watu na nani? Na Mwenyezi Mungu, na anatutuma tuwatumikie ninyi. Hakuna demokrasia hapo. Mnajua Padri Peter ametoka wapi? Watu wa hapa. Mnajua kwake? Hata mimi sijui, nasikia ni huko Mahenge kwenye mawe huko baridi huko. Ni upande gani? Sijui ni huko. Hatujui anakotoka wala hatuhitaji kujua. Mwenyezi Mungu kawaletea. Oh, Father hatumtaki. Wamtaki mulimleta nyinyi. Hawezi. Mwenyezi Mungu ataamua lini amtoe. Kwa sababu alimtoa kwa watu akawaleta kwenu, na ninyi mkitoa mtu atapeleka kule anakotaka. Kati ya vijana wote hapa kuna kijana wangu huyu Michael, anatoka Meru huko, sio Meru ya Tanzania, ile ya kule wale wanatafuna miraa. Akatoka kasema, Mungu akamwambia nakutuma nenda Tanzania kafanye kazi. Yuko hapa. Mzee wake anashangaa shangaa, ameenda, ameenda, imetoka hiyo. Mungu anafanya namna hiyo. Lakini kwa wachungaji ni demokrasia. Mchungaji ni mtu, wachungaji wa makanisa hayo ni mtu aliyeitwa, aliyechaguliwa na watu, sio kuitwa, aliyechaguliwa na watu kwa ajili ya watu na kutoka kwa watu. Basi siku wanataka kumtoa, wanamtoa. Demokrasi. Mungu hana demokrasi. Wewe utafanya demokrasi na Mungu wewe unajua nini? Kwa hiyo tofauti ni hiyo. Kuanzia leo hawa wametwaliwa kutoka kwenu. Kama nyumbani ana claim ana kitanda na chumba, wape wadogo zake. Wape wadogo zake. Kuna urithi unataka kumpa, lete kwangu. Niambie tu, nitakuja kufuata mwenyewe. Sio kwamba tupewi urithi, tunapewa, lakini urithi unakuwa wetu. Sasa hawa ni we, sisi. Sijui kama naeleweka. Asante sana. Kwa hiyo naomba wazazi Mwacheni wawe huru. Naomba sana, wapeni uhuru. Hawa hawana biashara, hawa hawana shamba. Shirika la Wasalesiani wa Don Bosco si kiosk kwamba nafanya biashara huko. Akileta muulize umetoa wapi. Nilimnunulia mama yangu mafuta nikiwa nafanya kazi huko Embu. Alinisumbua sana na iliniuma sana. Anaambia asili sadaka. Nikamwambia mama, nani kakwambia sadaka hii umetoa wapi? Nilikasirika. Afadhali dadangu yeye kanyakua. Sasa yeye hakuelewa nafikiri, lakini akanyakua. Baadaye niliona sense, labda ni mtu alimfundisha, mimi sikujua. Ndivyo ilivyo. Ukienda nyumbani watakulisha kile wanachokula. Sio wewe unaenda na mifuko ya sukari, mafuta, chumvi, gari, tumetoa wapi? Tukiwa na magari sisi ni ya shirika. Tunayaacha. Ninaomba sana tusiwasumbue. Maana kuchukua cha wahitaji vijana maskini, vijana wahitaji tukawaletea wewe mzazi, sijui kama utakuwa na furaha kukienjoy. That is a curse. I'm telling you. Sasa umetoa zawadi kwa Mwenyezi Mungu leo, umenikabidhi hapa, alafu kesho unadonoa ile zawadi. Kweli hiyo ni sahihi? Umeleta keki, umefunga vizuri. Huku pembeni wewe unatoa unakula. Kama sisi zamani tulikuwa tunatumwa mkate na mama. Tunaenda sisi tunaukata pole pole kwa wembe, tunakula kile cha ndani. Alafu tunafunga tunarudisha. Mama akikata asubuhi shimo. Wewe ndio unamtolea Mungu. Wazazi najua hamwezi mkamtolea Mungu kitu kama hicho. Msiwe na wasiwasi. Mungu atajaza nafasi zao katika familia. Mungu atawapa mnachohitaji mkiwa waaminifu. Mlisikiliza somo la kwanza. Somo la pili, Mungu atatenda kuliko alichokuwa afanye Kastori Mwinuka. Mwenyezi Mungu anaweza kufanya mara alfu kadhaa. Alichokuwa afanye Humphrey Chalamila, na kuambia Mwenyezi Mungu atafanya zaidi. Cleophas Katula labda angekuwa mvuvi wa samaki kule Kigoma, mzee akuletee samaki nyumbani. Mwenyezi Mungu atakuletea zaidi ya samaki. Mwanangu Tibaijuka, oh father unajua. Hapana, acha, njoo. Una urithi, lete. Makoneni kuna mashamba sijui kuna nini, tutayauza kule kule Kenya, tutayafanyia biashara au tutafanya nini, tutakuja kuwatumikia vijana hapa hapa. Mwambie mzee asikunyime haki yako, lakini yetu, kwa sababu naye kuanzia leo ni mzee wetu. Kwa hiyo ni kazi yao kutojichanganya. Unajua sisi kama watawa sio ninyi mnatuchanganya, eh? Mwelewe kitu kimoja, hamtuchanganyi, tunajichanganya. Unajua nilimwambia kijana mmoja alikuwa anaenda kusoma nje, nikamwambia uwe mwangalifu sana. Ile nchi unaenda wasichana wamechangamka sana. Watakupenda, watakusumbua. Akanigeukia akaniambia, "Father, hiyo sio tatizo." Nikamwambia tatizo nini? Tatizo mimi niwapende. Ah. Correct. Kwamba wao watajichanganya, watanifia, watafanya nini, lakini mimi niko ngangari. Lakini mimi nikijichanganya imetoka hiyo. Hiyo hamwezi kuishika. Na ninakwambieni tuna maneno matamu hamwezi. Hao jamaa mliokaa nao hawatuwezi. Yes, nini? Nakwambia ukweli. Hebu angalia jamaa wakisimama kuna kitu mnacho? Hakuna. Wanapendeza. Mwenyezi Mungu achagui hivi hivi. Hata imagine na uzee wangu nikijipitisha hivi. Ala.
Kwa hiyo ni sisi tunajichanganya. Mtuombee tusijichanganye. Sasa kulikuwa na mwendesha pikipiki boda boda. Akachukua lile koti kwa sababu ya upepo akalivaa kinyume. Mgongo mbele. Si mmeshawaona wakifanya hivyo? Akaenda akaanguka chini, akazimia. Watu wakakimbilia pale wakasema, ameumia mpaka shingo imegeukia nyuma. Wakaanza kumkanyaga kurudisha shingo. Walimrudisha shingo mpaka wakamnyonga wakamuua. Kwa sababu wanataka shingo iangalie ukule, kumbe wanapeleka kinyume. Na ninyi mkijichanganya watawageuza shingo mpaka mnakuisha. Kwa hiyo muamue mtavaa majaketi yenu namna gani. Mkigeuka tu watawavunja shingo. Kwa sababu simpo tayari. Simpo tayari. Semeni ukweli. Sio wapo, mpo. Sema tupo. Hawa watavunja ndoa wakitaka, watafanya nini? Hiyo ni kuvaa jaketi vibaya. Linaangalia nyuma, utavunjwa shingo. Sasa msikilize wanavyo hapa. Wapendeni, wapendeni sana. Tunahitaji kupendwa. Tunahitaji kutunzwa. Lakini msituruhusu kujichanganya. Amen. Watoto, shetani anaenda wapi? Kule wapi? Wanaambia shetani anaenda kule. Unaona? Haya, Mungu ni mwema watoto. Na kila wakati. Kwa nini mnataka kidogo sio sasa? Wanasubiri kidogo tu, mnamwacha kidogo tu ili shetani apate nafasi ya kidogo. Hakuna shetani hatumpi nafasi ya kidogo. Tunawaombea ndugu zetu hawa. Tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Nanyi tunawaombea wanetu wapendwa kwamba myaishi yale mnayo ya hapa mbele ya wazazi wenu, mbele yetu sisi watawa wenzenu, na karibuni kwetu. Kilichoandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ulizeni wazee nao watawaeleza. Tuulizeni wazee wenu. Tuangalieni hapa, sisi wazee tuulizeni na tutawaambia. Ndio maana tutaweka wazee wawili kuwa mashahidi wa mnachokifanya. Wale wazee waulizeni. Mkiwa na wasiwasi tuulizeni. Msianze kunidanganya, Father, unajua yule msichana ni spiritual director wangu. Msichana tangu lini kawa spiritual director wangu? Eti oh, tunajua yule tunaongea mambo ya kiroho. Unaweka moto na mafuta, mnaniambia wanaongea mambo ya kiroho. Utalipuka. Niliambiwa, ilikuwa Kiitaliano, ngoja nitafsiri polepole kwa. Unajua nchi takatifu kule Israel wanaita Holy Land. Ukichukua udongo mtakatifu na maji ya baraka ukichanganya kinatokea nini? Ebo? Sio ile mnaenda kukanyaga kwa Mamposa. Nauliza hivi, ukichukua udongo mtakatifu na maji ya baraka ukachanganya unapata nini? Unapata tope takatifu. Eti unapata tope takatifu. Mtapata tope. Na hakuna mtu atakayejua ni tope takatifu. Kwa hiyo msichanganye. Sasa tutaendelea kuwaombea na tunaomba wote tuwaombee kwa kweli siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.